الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1445, kama tulivyoahidi katika kikao cha baada salati al-asri kuwa tutasoma insha Allah taala kwa kifupi tafsir ya hizi sura nne: Suratul Kafirun, Al-Ikhlas, Al-Falaq na Suratul Nas. Al-Qawaqid al-arba'a, qul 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 qul, zote zinaanza na qul. Kwa itakuwa ni tafsir wajiz, bimaana kwa kifupi, na tazungumzia mwanzo hizi sura nne zinazoanza na qul kama tulivyotaja: Suratul Kafirun, Al-Ikhlas, Al-Falaq na Nas. Na hizi sura nne laha ahamiyatun khassa fi hayati almuslim. Sura hizi nne zina umuhimu khassa katika maisha ya Muislamu. Fahuwa yaqra'uha fi kulli yawmin wa layla. Sura hizi nne kila Muislamu huzisoma katika mchana wake na usiku wake. Walihadha kana hariyan bikulli muslimin an yatadabbaraha. Ikiwa hizi sura tuzisoma kila usiku na mchana, basi kuna umuhimu sana wa Muislamu kuzingatia maana yake, wayarifa maaniha hatta yatluwaha haqqa tilawatiha, aelewe maana yake ni nini, ili akizisoma azisome haki ya kusoma. Na ndio maana tukachagua kusoma tafsir ya hizi sura nne. Mfumo ambao nitatumia ni kuwa mwanzo nitaisoma ile sura na tarjama yake Kiswahili, kisha ndio nitaingilia katika kueleza maana ya kila aya katika sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Allah subhanahu wa ta'ala sema qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mnachokiabudu, mimi siabudu mnachokiabudu. Wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamuabudu ninayemwabudu. Wala ana aabidun ma abadtum, wala sitaabudu mnachokiabudu. Wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamuabudu ninayemwabudu. Lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu, Potofu ya batil, na mimi ni ya dini yangu ya haki. Hadhihi sura mufasalatun ma'a al-kufri wa bara'atun min ash-shirki. Hii sura, Suratul Kafirun, ni kuwa mtu akatana na ukafiri au kata kabisa ukafiri, wa bara'atun min ash-shirki, na kujitenga na kujiweka mbali kabisa kutokamana na ushirikina. Qala sallallahu alayhi wasallam: iqra qul ya ayyuhal kafirun thumma nam ala khatimatiha. Katika kueleza maana hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mmoja katika masahaba, soma qul ya ayyuhal kafirun, kisha ulale, iwe ndiyo kitu cha mwisho kabisa ulichohitimisha siku yako kukisoma. Bimaana unapoisoma lala. Fa innaha bara'atun minash shirki, kwani kuisoma sura hii, kwani sura hii ni kujitenga kutokamana na ushirikina, kujiweka mbali kabisa na ushirikina. والحديث رواه أبو داود والترمذي وصححه الألباني في صحيح أبي داود. قال صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم akieleza fadhila ya hii sura sema: قل يا أيها الكافرون تعدل ربع القرآن. Kama vile suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, ni thuluthi ya Qur'an, basi qul ya ayuhal kafirun ni robo ya Qur'ani. Na hii sura kadhalika ina majina yajulikana nayo. Moja ni ile ambalo maarufu suratu al-Kafirun, lakini pia tusamma hiya wa suratu qul huwallahu ahad bilmuqashqishatayn. Almuqashqishatayn zajulikana hizi sura mbili kwa hili jina almuqashqishatayn, liannahuma tuqashqishani min ash-shirki ay tubri'ani minhu. Imeitwa kwa jina hili kwa sababu sura hizi mbili zamweka mbali Muislamu kutokamana na ushirikina. Yuqalu qashqasha idha azala almarad, qashqasha yani kuondoa maradhi. Watusama aidan surat al-Ikhlas, na hii suratul Kafirun pia yaitwa kwa jina ya suratul Ikhlas, kama vile suratul Ikhlas yaqul huwa Allahu ahad. Fayakunu hadhani lismani mushtarikaini bainahuma wa baina surati qul huwa Allahu ahad. Kwa hivyo majina haya mawili, hilo tulilolitaja almuqashqishataini na al-Ikhlas, ni majina mawili ambayo sura hizi mbili zimeshirikiana katika majina haya. Suratul Kafirun pia inaitwa Suratul Ikhlas, kama vile qul huwallahu ahad pia inaitwa Suratul Ikhlas. Qala alulama, wanawavyuoni wakieleza kwa nini Suratul Kafirun ta'dilu rubu' alquran, ni robo ya Quran. Kwa nini? Qala alulama لأن القرآن يشتمل على أحكام الشهادتين، kwa sababu Qur'an imekusanya ndani yake ahkam za shahada mbili, shahada la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Wa ahwali nash'atayn, na pia Qur'an yazungumzia ahwal za maisha mawili ya hapa duniani ambao watu wameletwa kufanya amal, na ya akhira, na ahwal za akhira. Hapa duniani an-nash'atul ula, wanapoumbwa watu na kuletwa duniani, na kesho watakapofufuliwa tena akhira. Fahiya rubu'ul Qur'an, kwa ni robo ya Qur'an. Litadhammuniha albara'ata min ash-shirki, kwa sababu ndani yake muna kujitenga na kujiweka mbali kutokamana na ushirikina. Kwa robo ya Qur'an ambayo ingia katika shahada ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah. Wa sababu nuzuli hadhihi sura, wataja wanawavyuoni sababu ya kuteremshwa Suratul Kafirun, أن الكفار سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يعبد آلهتهم سنة ويعبدوا إلهه سنة، فأنزل الله هذه السورة. وتاج ابن كثير رحمه الله، كذلك الإمام الشوكاني katika Fathul Qadir, kuwa sababu ya kuteremshwa hii sura ni kuwa makafiri wa Quraysh walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka mmoja aabudu miungu yao, na wao pia mwaka mmoja watawacha kuabudu masanamu, watamwabudu Allah peke yake, mwaka kwa mwaka. Ikashuka hii sura kujitenga kabisa na ibada za kikafiri. Waftataha Allahu hadhihi surata biqul lilihtimami bima ba'da alqawl. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameifunguza hii sura kwa neno qul, sema, ili kuwa na ihtimam kwa yule anayesikiliza yale maneno na kuyaona kwa yale yatakayokuja baada ya hapo. Na kadhalika Allah aonyesha umuhimu wa yale maneno yatakayokuja baada ya hili neno qul, sema. Wa annahu kalamun yuradu iblaghuhu ila an-nasi biwajhin khas, na kuwa ni maneno yanayokusudiwa kufikishwa kwa watu kwa namna khasa, waambie. Kama mtu leo akakwambia nenda kamwambie fulani, bila shaka wewe unaisikiliza utafanya nini? Utachunga kile unachoambiwa. Nikawaambie nini? Kamwambie fulani 1 2 3. Kwa kuna salamu hasa zataka kuja ufikishe kule, na hapa kuna maneno khas yanayokusudiwa kufikishwa kwa watu. Qul ya ayyuhal kafirun, ay qul lil kafirina mu'linan musarrihan bil bara'ati min dinihim bil kulliyah, waambie hao makafiri ukiwa watangaza na kuwa muwazi kujitenga na kujiweka mbali na dini yao kikamilifu, bimaana huko kabisa pamoja na wao, dini yao tofauti na dini yako tofauti, jambo ambalo wengi maal asaf leo wajaribu kuliyeyusha, kama ionekane kuwa ni sawa mtu akiwa katika ukafiri na mtu akiwa katika Uislamu, ambapo hivi vitu viwili haviwezi kuwa sawa hata siku moja. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen katika tafsiri ya Juz' Amma asema kifasiri sura, wa hadha yashmalu kulla kafirin, bimaana aingia ndani yake Hii aya imekusanya ndani yake kila kafiri, sawaan kana min almushrikin, iwe sawa yule kafiri ni katika washirikina, au min alyahud, au ni katika mayahudi, au min an-nasara, au akawa ni katika manasara, au min ash-shuyu'iyin, au akawa ni katika wakomunisti shuyu'iyin, au min ghairihim, au awe katika wengineo katika makafiri aina mbalimbali. Kullu kafirin yajibu an tatabarraa minhu, ewe Muislamu, kila kafiri ni wajib juu yako ujitenge naye, dini yake tofauti na dini yako. Wa min ibadatihi, na kadhalika ujitenge na ibada yake. Ibada yake anayofanya ni yake, na wewe una ibada zako ambazo umwabudu nazo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. ثم أكد الله المفاصلة بين الكفر والإسلام في الحاضر والمستقبل. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akazidi kutilia mkazo kule kujitenga na kuwa mbali. Kufru na Uislamu ni vitu viwili tofauti kabisa. Fil hadhiri, katika wakati huu tuliokuwa nao sasa tunapozungumza, wal mustakbal, na mbeleni, haiwezekani hata siku moja kuwa pamoja vitu viwili, haiwezekani. Haiwezekani kwa Uislamu ukawa ni sawa na Uyahudi, au Uislamu ni sawa na Unasara, au Uislamu ni sawa na ushirikina. Haiwezekani, la sasa wala katika mustakbal. ففي قوله لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد، لا أعبد ما تعبدون، وهذا نفي في الحال الحاضر. Hapa kuna kukanusha katika ile hali ya hadhir iliyopo sasa, wakati ule uliopo. La a'budu ma ta'budun, siabudu sasa hivi, mimi siabudu sasa hivi mnachokiabudu. Wa fi qawlihi wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud, wa hadha nafyun fi almustaqbal. Wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala sitaabudu katika mustakbal mnachokiabudu nyinyi. Sasa hivi la a'budu ma ta'budun, siabudu sasa hivi mnachokiabudu. Tena wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala mimi sitaabudu mnachokiabudu kwenye mustakbal hata siku moja, si sasa wala si wakati ujao, mimi sitaabudu hata siku moja mnachokiabudu. Hapa kuna fi'l mudhari', لأن الفعل المضارع يدل على الحال. لا أعبد، siabudu yani sasa, fi'l mudhari'. Na huku wala ana abidun, abidun ismu alfa'il, abid ni jina la mtenda kile kitendo cha nini, cha kuabudu. Yadullu ala alistiqbal, na ionyesha pia katika mustakbal, si mwenye kuabudu mnachokiabudu hata kwenye mustakbal, saa hii wala wakati ujao. Qala Ibn Ashur fi at-Tahrir wa at-Tanwir, hii tafsir alhamdulillah ipo maktaba. Ibn Ashur asema wa bihadha yu'lamu al-gharad alladhi ishtamalat alayhi, na kwa hili hapa la kukanusha kuabudu kile wanachokiabudu washirikina katika hali hii na mustakbal, yafahamika malengo yaliyomo ndani ya maneno haya, wa annahu ta'yisuhum min an yuwafiqahum fi shay'in mimma hum alayhi min al-kufr, Wa annahu ta'yisuhum, ni kuwakatisha tamaa makafiri, min an yuwafiqahum fi shay'in mimma hum alayhi min al-kufr, awakatisha tamaa kuwa hata msifikirie kuwa kuna chochote katika kile mlicho nacho katika ukafiri mimi nitaafikiana nyinyi, bimaana sitoafikiana nyinyi hata siku moja. Bilqawli alfasl almuakkad fi alhali walistiqbal, kwa kauli ya kukata iliyotiliwa mkazo katika hali ya sasa na katika mustakbal. Wa anna din alislam la yukhalitu shay'an min dini shirki, na kuwa dini ya Uislamu haitangamani na chochote katika dini ya ushirikina. Dini ya Uislamu safi kabisa. Thumma mayyaza Allahu baina alfariqayn wa fasala baina at-ta'ifatayn. Kisha mwisho wa sura Allah subhanahu wa ta'ala akapambanua baina ya makundi haya mawili na akaweka tofauti na kukata uhusiano baina ya haya mapote mawili. Faqal lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu, wa huwa shirku wal kufr, nao ni dini ya ushirikina na ukafiri. Waliya din wa huwa at-tauhid wal iman wal islam, na mimi nina dini yangu, nao ni dini ya tauhid na iman na Uislamu. La kushangaza leo utapata baadhi ya watu watumia sura hii ambayo yote yazungumza kujitenga na makafiri na washirikina kama ni dalili ya kuwa yafaa mtu kuabudu anachokitaka. Lakum dinukum waliya dini, haina neno bana, wewe abudu unachokitaka, mimi naabudu. Si maana yake kabisa. Hii ni baraa, kuwa wewe una dini yako ya upotofu na mimi dini yangu ya uongofu na tauhid na Uislamu na iman, haiwezi kuwa sawa. Si kuwa wewe una uhuru wa kuabudu unachokitaka, la, haijamaanisha hivyo kabisa. Qala Ibn al-Qayyim, sikiliza maneno mazuri ya mwanachuoni Ibn al-Qayyim katika hilo, asema wa ma'adha Allah an takuna al-aya tuqtadat iqraran ala dinihim abadan. Ma'adha Allah, iwe hii aya eti imebeba maana ya kukiri au kuwakiri makafiri kwa dini yao, abadan. Allah yuko mbali na jambo kama hili. Inna maqtadat bara'atahu al-mahdha, kilichoko hapa, maana inayobebwa hapa ni kujitenga dini ya Uislamu kikamilifu na dini ya ukafiri. Wa anna ma antum alayhi min ad-din la nuwafiqukum alayhi abadan. Kwa ukimwambia mtu lakum dinukum waliya din, ni kuwa umwambia dini ulionayo siwezi kuwafikiana na wewe abadan, sababu dini yako ni upotofu. Fa innahu dinun batil, ni dini ya batil. Fahuwa mukhtassun bikum, kwa hivyo ni dini inayowahusu nyinyi ya batil. La nusharikukum fihi, na sisi hatutashirikiana na nyinyi katika jambo lenu hilo, katika dini yenu hiyo, hatuko pamoja na nyinyi. Wala haimaanishi kuwa wewe una dini yako endelea hivyo hivyo, hakuna neno, na mimi nina dini yangu, kila mmoja ashike njia. Ni kuwa wajitenga na dini yake ya batil na kujiweka mbali nayo kabisa. Yeye ana yake na wewe kama Muislamu una yako ya haki unaoifuata. Wa hadha ghayatul baraa, na huu ni upeo wa kujitenga. Watanassul min muwafaqatihim fi dinihim, na kujitenga kabisa kutokamana na kuwafikiana na wao katika dini yao. Haya maneno utayapata katika kitabu Badai'ul Fawaid ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Qala azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa in kadhabuka, na wakikukadhibisha wewe, amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, faqul li amali wa lakum amalukum, sema mimi nina amali yangu na nyinyi mna amali yenu.
Antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun, nyinyi hamna jukumu kwa ninayoyafanya, mko mbali kabisa na ninayoyafanya, wala mimi sina jukumu ya mnayoyatenda, bimaana niko mbali kabisa na mnayoyatenda yenu, haya nihusu mimi. Wadallat suratul kafirun ala anna al-kufra millatun wahida, na suratul kafirun ni dalili ya kuwa ukafiri ni mila moja, awe ni Myahudi, awe ni Mnasara, awe ni muabudu wa ng'ombe, awe ni muabudu wa tumbiri, awe ni muabudu wa sanamu, hawa wote Uislamu waita nani? Kufaru. Wote ni kufaru, ni mila moja tu, kufaru. Wa anna al-adyana kullaha ma ada al-islam kashay'i al-wahid fi al-butlan, na kuwa hizi dini zote hizi, na maneno ametaja Ibn Kathir rahimahullah ta'ala kadhalika, hizi dini zote hizi isipokuwa dini ya Uislamu peke yake ni kama kitu kimoja mbele ya Uislamu katika ubatili wake. Kama vile Myahudi yuko katika batil, kadhalika Mnasara yuko katika batil, muabudu wa sanamu yuko katika batil, na wengineo, hao wote ni kufaru. Fad-dinu al-haq huwa dinu al-Islam, dini ya haki ni dini ya Uislamu peke yake. Walau kariha al-kafirun, hata wakichukia makafiri itawasaidia nini? Na hii chuki wanayo na waidhihirisha wazi, haswa katika asri hii ambayo wao wana nguvu, wana nguvu za kisilaha, wana nguvu za mambo mingi ya kidunia. Wako wazi kabisa kuwa chuki yao ni dhidi ya Uislamu. Lakini je, hilo ndio lawasaidia kuwa wao si makafiri? Watabaki kuwa ni kufar vile vile hata wakichukia. Qala subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja peke yake, ni dini ya Uislamu. Ama dini zote hizi nyingine ukienda nazo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, kwa anayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu ajue haitakubaliwa kutokamana na yeye kesho mbele ya Allah. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na kesho akhira atakuwa katika wale waliokula hasara. Msimdanganye mtu. Na ndio maana tukaamrishwa sisi tuwalinganie watu katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ndio dini ya haki. Si kumwacha mtu katika upotofu wake aliokuwa nao, bali ni kumlingania katika haki ya Uislamu. Wanazalat suratul kafirun bikulli asalibi an-nafyi waljazmi wat-tawkid. Ukiangalia suratul kafirun imeshuka kwa uslubu wote, kukanusha, kukata, kutilia mkazo. Litunhiya kulla musawamatin rakhisatin fi amri ad-din wal aqida, ili kukata na kumaliza kila majaribio ya kutaka kulegeza kamba katika jambo la itikadi, kulegeza kamba katika jambo la dini, ili jambo la kato kabisa, kinyume na walivyo leo as-sufia ubadul qubur, ambao wao ndio hutumiwa katika jambo la kusema kuwa wahdatul adyan, umoja wa dini mbalimbali. Hakuna umoja wa dini mbalimbali. Na tukisema hakuna jambo la umoja wa dini mbalimbali, haijamaanisha kuwa nenda kamuue kafiri bila ya hatia yoyote haja kufanya kitu mtu. La, mambo ya kidunia waweza kuamiliana naye. La yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah hajatukataza sisi kuwafanyia wema katika mambo ya kidunia maadamu hawajatupiga vita katika dini yetu. Ni jirani, ishi naye kwa uzuri kama jirani yako, wampa zawadi kama jirani, mpe, hukukatazwa.
Lakini dini yake ni tofauti na dini yako. Si dini zetu mmoja, la, hata siku moja. Dini inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja pekee, Uislamu. Na ndio dini waliokuwa nao mitume wote waliopita mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote walilingania katika Uislamu. Tofauti iliyoko ni katika sheria. Sheria zao za tofautiana, lakini dini ni ile ile ya Uislamu. Asli ya dini ni ile ile. Wa bighairi hadhihi almufasala, na ikiwa hakutakuwa na upambanifu wa namna hii, kujitenga kwa namna hii, sayabqa alghabashu watalbis, kutabakia chafya chafya na uchafu na kuzugazuga watu, walmudahanatu watadlis, na ndani yake kutabakia jambo la kujipendekeza pendekeza bila kubainisha haki na kuwakanganya watu. Fala tuti'il mukadhibin, basi usiwatii wanaokadhibisha. Waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani laiti ungelikuwa laini ili nao wawe laini. Watamani wengi, lakini jambo la dini haifai. Na ndio ukaona da'wa hata ndani ya Uislamu, da'wa ya hizbiyun haiwezi kufaulu hata siku moja, kwa sababu hawasimamii jambo. Jambo gani wasimamie? Ukimwona mtu yoyote alingania hana jambo analosimamia na kulitetea, basi huyo hana da'wa. Alingania katika nini? Hizbiyun leo wako pamoja na makhurafi katika kila kitu, wako nao katika hili, katika lile, sherehe zao pia wao waalikwa. Mwisho mtakuja kuwaona, mtakumbuka maneno ninayoyasema leo mwaka 1445. Leo nazungumza haya maneno, inshallah mtakuja kukumbuka. Hawa mnaoona mahizbi ambao wafuasi wao wasema lakini hawapigi maulidi, waona kutopiga maulidi na kusoma itima ndio mtu ashakuwa mtu wa sunna, watakuja kuhudhuria kwenye maulidi, lakini wataanza na ujanja. Sijasema washafanya, lakini nawaambieni watafanya. Hivi wanavyokwenda watafanya. Wataanza vipi? Wakati wa matwari hawatakuja, watakuja time ya kula. Wataanza hivyo, mimi sikuja wakati wa piga ngoma, mimi nakuja wakati wa kula kwa sababu ninaalikwa. Kisha atatumia umumat wa idha daaka fajibu. Wale wafuasi wasema watikisa kichwa, hasa watu wa Mombasa. Ha? Nasema watu wa Mombasa na mimi nikiwa ni mtu wa Mombasa, ndio maana nazungumza hivyo. Wengi katika watu wa Mombasa, yesa, ni wajinga wengi sana, si tuishi nao, watetezi wa mambo ambao hawaelewi wala hawataki kusoma. Wengi wao hawana habari, wao wanachoambiwa waitikisa kitu. Ndio wengi katika mahizbi mtaona hivyo, akiguswa tu mmoja katika wao utaona wapiga kelele, wewe wewe. Jamani, wewe wafikiria mbwa akipiga kelele ndio yatushtua? Jiwe moja tu, mwenye huyo huyo akimbia akunja mkia. Kwa ukipiga kelele utabua raddi moja tu, pap, kimya. Waona kazi yao kudhulumu watu. Msiwasikilize wale, ndo alivyo bwana, kutudhulumu bwana. Lakini hawaangalii yale wanaoyaharibu katika dini ya Allah. Waharibu pakubwa sana. Mudahana na kutanazal katika haki kwa ajili ya watu wa batil, wameharibu sana. Na lau kama ahlus sunna salafiyin watakuwa na tamyii, wakalegea mpaka wakakubali wanaoyataka ahlul bid'ah, wallahi da'wa ya sunna haitojulikana, haitojulikana. Lakini da'wa ya ahlus sunna pamoja na uchache wa wale wanaofuata hii njia, ni wachache, lakini maneno yao yana nguvu. Kwa sababu ya nini? At-tamayyuz. Tamayyuz, yajulikana huyu asimamia jambo gani. Lakini watu wasioeleweka, leo yuko huku, kesho yuko kule, kesho kutwa yuko huku, kesho kutwa yuko kule.
Kualika bwana katika sherehe za ufunguzi wa msikiti. Sherehe hizo aslan ni bid'a. Ile sherehe ya mkusanyiko kufungua msikiti ni bid'a, kama vile maulidi ni bid'a na hii ni bid'a. Si wamekwenda mahizbi kwa mfano, sababu kwambia mimi lakini sikuhudhuria kwa nitachelewa kidogo, kile kitware kitapigwa ndani ya msikiti, jamaa wapiga ngoma bwana, si wenda wazimu nani? Msikiti umewekwa kupigwa ngoma ndani, na wengine wapiga mpaka mapiano bwana ndani ya msikiti. Mimi sizungumzi kitu saa hii chafanyika. Nani aweza kuamini kuwa ndani ya msikiti kwa piano? Kanisa hili. Haya mambo yamezoeleka kama kanisani, lakini makhurafi wakayatia ndani ya misikiti, ndani ya msikiti, wallahi ndani ya msikiti watu wapiga piano, gita. Sio ile gita laitwa nini ile jamaa ukunda shingo hivi akaliweka shingoni kisha ana mkongojo mrefu hivi ovuta hivi, sijui inaitwa kitu gani ile. Pia ile upigwa ndani ya msikiti, na wengine wangeti na ngoma pale. Haya mambo yako yafanyika huku kwetu, yafanyika nchi mbalimbali, na hawa waharibifu wa dini khurafiyun wafanya mambo. Kisha umwona mtu yuenda pale ati mimi nikifika lile gita lishaacha kupigwa, mimi nikifika sijui piano lishaacha kupigwa. Si ufika ukashirikiana na wao. Kwa hivyo msimamo katika dini watakikana Muislamu awe nao mmoja tu, asimame mara moja, si kuregarega, asimame sawa sawa katika dini yake bila ya kumdhulumu mtu. وقد تتنوع أساليب الدعوة بحسب ما تقتضيه الحكمة والمصلحة. Bila shaka uslubu wa kulingania waweza kutofautiana kulingana na vile inavyokupelekea wewe hikma na maslaha. Walakin yabqa jawharu alislam an-naqi, lakini Uislamu wabakia vile vile msafi kabisa bila kuchafua. والتوحيد الخالص، توحيد iliyo safi kabisa bila tarqi'in wala tamyi', hakuna kupiga piga viraka dini na kulegeza legeza katika dini, la, msimamo baki sawa sawa. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Hii liko wazi kabisa. Kwa hivyo hii sura imekuja qul ya ayyuhal kafirun. Huwezi kumfuata kafiri wataka kumlingania katika Uislamu kisha umwambie we kafiri njoo hapa nitakuita uwe Muislamu. Atakusikiliza? Nakuuliza, atakusikiliza mtu amwambie we kafiri kuja hapa? Si uslubu. Allah alipokuwa awalingania katika Uislamu na kuifuata haki aliwaambia qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Angalia amewaita qul ya ahlal kitab, sababu hapa sasa ni katika hali ya nini? Ya kulingania. Kwa katika kubainisha msimamo ni tofauti na katika hali ya kuwalingania ni tofauti, kulingana na maslaha na hikma. Nafikiri naeleweka. Kwa ukamfuata mtu kafiri yule pale, uwe na maneno mazuri ya kumwambia ili alainike aifuate haki. Na ikiwa imefikia hali sasa ya kutangaza msimamo sasa kuwa mtu amefanya inad, hautaki Uislamu, hana haja nao, kisha akwambia maneno kama wewe waweza kuja, qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Sasa utangaza msimamo wako wazi. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ سورة الكافرون مع سورة الإخلاص في سنة الفجر وسنة المغرب وفي سنة الطواف. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akikusanya baina hizi sura mbili, Suratul Kafirun na Suratul Ikhlas, katika sunna ya swala ya alfajiri qabliya, kadhalika sunna ya ba'diya baada al-maghribi, na kadhalika Baada ya kutufu zile rakaa mbili, mwanzo akisoma rakaa ya kwanza baada ya suratul Fatiha suratul Kafirun, na ya pili baada ya suratul Fatiha akisoma suratul Ikhlas. Lima tadammanathu min al-ikhlas lillah, sababu ndani yake hizi sura zimekusanya kumtakasia dini Allah subhanahu wa ta'ala, tauhid safi. Washtimaliha ala at-tauhid alladhi la najata lil'abdi illa bihi, ndani yake muna tauhid ambayo mja hawezi kuokoka na adhabu ya Allah isipokuwa kwa hii tauhid. Fakana sallallahu alayhi wasallam yaftatihu bihima an-nahar fi sunnati al-fajr, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa mchana wake aufungua na sura hii katika sunna ya alfajiri. Wayakhtatimu bihima an-nahar fi sunnati al-maghrib, kisha akhitimisha mchana wake katika sunna ya magharibi na hizi sura mbili. Wakana yutiru bihima, na salatul witri pia akisoma hizi sura mbili. Fayakunani khatimata amali al-layli wan-nahar, kwa hivyo hizi sura mbili ndiyo hitimisho za matendo ya mja ya usiku na matendo ya mja ya mchana. Matendo ya mchana zile rakaa mbili za baadia za maghrib, na matendo ya usiku zile rakaa mbili za mwisho za salatul witri. Ya kwanza soma suratu Al-A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Ya pili suratul Kafirun, ya tatu soma qul wallahu ahad. Akamilisha matendo yake ya usiku na hizi sura mbili. Waqad ata rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah allimni shay'an aquluhu idha awaitu ila firashi. Bwana mmoja katika masahaba kamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, nifundishe kitu nikisome, bimaana nifundishe dhikr katika adhkar, niisome ninapokuwa naingia katika tandiko langu nataka kulala. Faqala sallallahu alaihi wasallam iqra qul ya ayuha alkafirun fa innaha bara'atun min ash-shirki. Na hii hadithi tumeitaja mwanzo. Akamwambia soma qul ya ayuha alkafirun, kwani sura hii ni kujitenga na kujiweka mbali kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kifupi, hiyo ndio tafsiri ya suratu Al-Kafirun, na biidhnillahi ta'ala tutajaribu kikao kinachofuata cha kesho kusoma pia kuimaliza tafsiri ya suratu Al-Ikhlas. Kwa hivyo itakwenda siku ngapi? 4. Kila siku moja tutaipa sura moja biidhnillah mpaka tumalize hizi sura 4 insha Allah ta'ala. Nas'al Allah yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa alla kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.